Ndio hili ni somo letu la pili, wapendwa wangu, tunaendelea na somo letu la pili. Somo la kwanza ni hiyo tulishamaliza kwamba namna kutengeneza wallet na wallet yetu tulipa jina ya project. Kwa hiyo sasa tuone namna gani ya kwenda kutengeneza wallet. Hatua ya kwanza, cha kwanza hapa kuna mambo matatu. Kuna hivi vitu vitatu. Kuna hii BNB, kuna USDC na USDT. Sisi tunachokihitaji, tunahitaji hii hapa, tunahitaji hapa, tunahitaji na hapa. Kwa hiyo sisi tunahitaji tuiondoe hii. Hii ndo tunatakiwa tuiondoe. Unatakiwa sasa uslide kwenda hivi, kwenda kulia jamani, una slide kwenda hivi. Ukislide kwenda hivi utaona imekuandikia delete. Kwa hiyo wewe utabonyeza hapa pap, utadelete. Kidelete, kwa hiyo tumebakia na nini? Tumebakia na BNB na tumebakia na USDT. Kwa hiyo sisi sasa tutakwenda tubonyeze hapa more tools. Aidha unaweza kaja ukabonyeza huku kwenye discovered, lakini mimi napenda kutumia zaidi hapa. Kwa ukibonyeza hapa itakuletea hapa. Ikikuletea hivi sasa wewe utakuja ubonyeze hapa pap. Mimi kwa kuwa nina mfumo tayari, nilikuwa tayari nimesha download, kwa hiyo nimefuta ili uone. Wewe utakutana kuko hivi, utakuta kuko hivi, kuko hivi. Utakutana kuko hivi. Kwa wewe hapa utakuja upaste hapa. Hapo linki tayari ushakuwa nayo. Linki ushakuwa nayo, naamini mpaka utakuja umefanya mfumo huu tayari utakuwa ushaelekezwa namna gani kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo mtu atakuwa ameshakushirikisha, ameshakupa linki. Kama ni mimi tayari nimekushirikisha, nitakupa linki ya kwenda kujiungia. Kwa hiyo utabonyeza hapa pa ile linki uliopewa. Kwa hiyo sasa hii linki itakuonyesha pa go to. Wewe utabonyeza sasa hapa, utaenda hapa. Utabonyeza hapa, utakuwa umeingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mfumo wenyewe. Kwa hiyo hapa utakutana mfumo wa BitNest huko hivi sasa. Kwa mtu ambaye alikuwa hajawahi kuona hii mambo ya liquidity, nitaelekeza liquidity ni nini. Haya, hapa kuna hii connect wallet. Kwa sisi tunadiri na kwenda ku connect to wallet jamani. Hili ni somo la ku connect to wallet. Kwa tutabonyeza hapa. Yani hapa ndo tutabonyeza jamani. Kwa tutabonyeza hapa connect. Kisha tutabonyeza hapa confirm. Tutaandika sasa ile password ambako tulitengenezea kule tunapoanza kutengeneza wallet. Kwa hapa tuliandika project 2 alafu tukaweka end. Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna hiyo kuandika password, kuna hii kuandika password alafu kuna hii hapa ukitaka utumie fingerprint. Ila mimi nitabonyeza hii kwa kutumia pia fingerprint. Hapa nitabonyeza hapo nilipopazungushia. Patakuwa pa kijani, patakuwa pa blue sorry. Alafu kisha utabonyeza hapa confirm. Utaambiwa uweke fingerprint, utaweka fingerprint. Utakuwa umemaliza kuconnect wallet yako. Unaona hapa wallet yako. Kwa hiyo wallet yako imeunganishwa na mfumo wa BitNest. Kwa hiyo wewe ukiwa umeingia umeshajiunga na mfumo wa BitNest, kwa moja kwa moja utakuwa umeshaunganisha mfumo wako wa BitNest pamoja na wallet yako. Kwa wewe ukiwa unahitaji kuingiza mikataba yako, utapita hapa, utaingia hapa join now, jiunge sasa. Kwa hiyo utabonyeza hapa, na mfumo wetu una muonekano huu. Kwa na mikataba iko minne, kuna huu, kuna huu, Kuna huu na kuna huu. Kuna siku 1, kuna siku 7, kuna siku 14, na siku 28. Kwa hiyo ukiwa una hela itakuwa iko hapa kwenye balance. Hela yako ya kule kwenye mfumo wako kule, kwenye ile wallet yako, kwa moja kwa moja na itakuja ionekanike hapa kwenye balance. Kwa hiyo wewe utakuja ubonyeze hapa max kama unahitaji kuweka kiwango chote. Ukishaweka chote hapo utakuja upige hapa circulation. Hapa patakuwa ukiwa na hela hapa patakuwa pa kijani pote. Kwa hiyo hapa itaanza ku count down. Kwa hiyo itaanza kuhesabu hapa. Sasa hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha namna gani tunavyounganisha nini? Tunavyounganisha mfumo. Somo lingine itakuja namna gani ya kuingiza mkataba. Mtaona namna gani tunavyoingiza mkataba. Kwa hiyo tayari tushakuwa tuna wallet yetu, tayari tushaingiza mfumo wetu, tushakuwa na mfumo wako ili kwa kwenda kujitengenezea kipato chako mwenyewe ukiwa umetulia. Jamani, nitakuja na somo lingine, BitNest ni nini na inafanya kazi gani na inakupatia kipato kwa mfumo gani na ni decentralized financial kweli, ina vigezo vipi? Nitakuja na somo hilo. Asanteni sana.